Bwana asifiwe, kanisa la Bwana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa kwa neema yake ili tuweze kuunganika pamoja tena sisi tulioko mahali hapa na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao kwa ajili ya neno la Bwana pamoja na ushuhuda wa Yesu Kristo katika madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kunipa hii nafasi ya kusimama tena kwenye madhabahu hii kwa kuaminiwa kwa uwakili kwa ajili ya kazi yake. Lakini pia ninamshukuru mchungaji na wachungaji ambao wanatunza madhabahu hii na usharika huu, mchungaji kiongozi Daktari Eliona Kimaro na mchungaji Ana. Ninawashukuru sana kwa ajili ya kunipa nafasi hii ya kusimama katika madhabahu hii. Aidha, ninamshukuru sana mtumishi wa Mungu mwinjilisti ambaye tuko naye kwenye madhabahu. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kuungana pamoja nasi katika madhabahu hii. Niwakaribisha watu wote kwa ajili ya neno la Bwana katika wiki hii na kwa ajili ya ujumbe ambao Mungu ametupa katika wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mtazame. Mwambie jirani, karibu sana katika wiki hii. Tumtafute Bwana. Amekuambiaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Katika wiki hii ambayo tutakuwa na maombi ya nguvu na kumuitia Mungu kwa neno lake, tuna ujumbe wenye kichwa kinachosema kuongeza uwezo. Kuongeza uwezo. Kuongeza uwezo. Ndio ujumbe ambao Mungu ametupa na kutupa kibali cha kuweka mbele yako kama chakula kwa ajili ya sasa na baadaye. Kuongeza uwezo, capacity building, kuongeza uwezo, kuongeza uwezo. Tunajifunza kwa habari ya kuongeza uwezo, na sio ujumbe ambao ni mwepesi kwa jinsi ya kufundisha au kuelekeza, lakini ni mwepesi sana kuelewa. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukakuta ni vigumu kuvifundisha au kuviachilia, lakini ukielewa ni kitu kizuri sana katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo wiki hii tutakuwa tunajifunza na kuomba kwa habari ya kuongeza uwezo. Hebu sema kuongeza uwezo. Sema kwa sauti yako, kuongeza uwezo. Kitabu kile cha Nahum, kitabu kile cha Nahum sura ya pili mstari ule wa kwanza na wa pili. Nahum sura ya pili mstari ule wa kwanza na wa pili. Nahum sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Nahum sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Nahum sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema hivi: yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Uongeze uwezo wako sana. Mstari wa pili. Kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli. Maana watekao nyara wamewateka na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao. Nitarudia maneno haya muhimu sana. Mstari ule wa kwanza Biblia inasema yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Uongeze uwezo wako sana. Mstari wa pili, kwa maana au kwa sababu Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli, maana watekao nyara wamewateka na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Tunapotazama juu ya kuongeza uwezo katika andiko letu la msingi katika kitabu hichi cha Nahumu sura ya 2, nitakueleza habari hii kwa undani na utaona umuhimu wake, lakini nataka uandike mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, andika shabaha au lengo la kuongeza uwezo. Lengo la kuongeza uwezo au shabaha. Shabaha ya kwanza ni kukujengea uwezo utakaokupa viwango vipya kimaisha. Ni kukujengea uwezo utakaokupa viwango vipya kimaisha. Kukujengea uwezo utakaokupa viwango vipya kimaisha. Tutatazama kwa namna gani ili mtu apate viwango vipya kimaisha. Ni sharti kabla ya kupata vile viwango uwezo wake uongezeke. Na hakuna viwango vipya kama hakuna uwezo kuongezeka. Uwezo ukiongezwa, mtu anaweza kuaccess, anaweza kuwa na password, anaweza kuwa na ufunguo kwa ajili ya kupata viwango vipya vya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shabaha ya pili ya kujifunza na kuongeza uwezo ni kukuwezesha kufanya kile ambacho awali hukuweza kufanya. Kukuwezesha kufanya kile ambacho awali hukuweza kufanya. Kukuwezesha kufanya kile ambacho awali hukuweza kufanya. Kwa mfano, kwenye hii shabaha ya pili, kuna vitu ambavyo mtu anaweza akawa anataka kufanya lakini akashindwa kufanya, si kwa sababu hana nia ya kutaka kufanya, si kwa sababu hajamuomba Mungu ili amsaidie afanye, lakini uwezo unaohitajiwa kwa anayetakiwa kufanya hicho kinachotakiwa kifanyike hana. Kwa mfano, maandiko yanazungumza juu ya Sara. Sara alikuwa anataka apate mtoto, anataka ajifungue mtoto, anataka awe na ujauzito apate na yeye mtoto, lakini hakuwa na uwezo wa kushika mimba. Na maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania kwamba Mungu alipokuja kumsaidia Sara hakumpa mtoto, alimpa uwezo wa kupata mtoto. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya kuongeza uwezo, tuna lengo la kukupa mafundisho pamoja na kuomba ili kwa uwezo utakaoongezeka katika wiki hii uweze kupata viwango vipya vya kimaisha, lakini pia kwa uwezo ambao Mungu atauachilia na yale ambayo tutajifunza yatatengeneza msuli ndani yako uweze kufanya kile ambacho hukuweza kufanya awali. Na mimi ni maombi yangu kwa Bwana ya kwamba Bwana atakupa neema ya kupata na kuongeza uwezo ili uweze kwenda viwango vingine na ili uweze kufanya yale yote unayopaswa kufanya. Mtu mmoja aseme amen. Nimesema mtu mmoja aseme amen. Sasa kitabu cha Nahum kinaeleza juu ya kuongeza uwezo wako. Kuongeza uwezo wako, kuongeza nguvu za kufanya kitu, ujuzi wa kufanya kitu. Na maandiko yanaeleza juu ya taifa la Israeli. Na habari hii ya kitabu cha Nahumu, Nahumu kama mtumishi wa Bwana alikuwa ametumwa kwa ajili ya kutoa unabii, na ule unabii ulikuwa unaenda moja kwa moja kule Ninawi. Na ni mpaka umesoma kwa nini apewe unabii Kwenda Ninawi? Ni kwa sababu kwa kipindi hicho taifa la Israeli, wana wa Israeli walikuwa wamechukuliwa mateka, wamepelekwa uhamishoni, wamechukuliwa mateka na mfalme wa Babeli. Na mfalme wa Babeli aliwachukua mateka, akawatumikisha, akawafunga na akawaweka kwenye mji mmoja unaitwa mji wa Ninawi. Tunaenda pamoja. Kwa wana wa Israeli wamechukuliwa mateka, wamechukuliwa na mfalme wa Babeli, akawapeleka akawaweka kwenye mji mkuu, mji unaoitwa Ninawi. Na katika kipindi hicho taifa la Ashuru lilikuwa limepewa na Mungu nguvu ya kupiga falme nyingine na kuziangamiza kabisa, taifa la Ashuru. Na taifa la Ashuru likapewa nguvu ya kuzunguka likiharibu na kukamata falme na kukonka falme nyingine. Na sasa ili taifa la Ashuru likawa limeelekezwa, Mungu akawa amemwelekeza mfalme wa Ashuru ya kwamba aende na Ninawi ambao wana wa Israeli wameshikwa, akaipiga Ninawi akachukue mateka. Sasa unisikilize vizuri. Wakati mfalme wa Ashuru, kwa sababu Mungu amempa uwezo na taifa hili linapiga falme zote, na sasa inaelekea Ninawi kuipiga Ninawi ambayo wana wa Israeli wapo. Nyakati hizo Mungu alikuwa anataka kuwatoa Israeli kwenye mikono ya mfalme wa Babeli. Bwana asifiwe. Lakini alipokuwa anataka kuwatoa, hakuwa anataka kuwatoa wakimwaga damu, wakiwa wamekufa. Hakutaka kuwatoa kwa maumivu, alitaka watoke kwa amani. Na maandiko yanaeleza wazi ya kwamba wakati mfalme wa Ashuru anajipanga kwenda kuvamia Ninawi, Mungu sasa akamtuma nabii Nahum, akamwambia, ninajua huyu mfalme wa Ashuru ana nguvu, anaseta vipande vipande, anaharibu, yani akitua hapo Ninawi na jeshi lake hasalii chochote, na ninavyomjua akifika hapo ataangamiza kila kitu mpaka wana wa Israeli naotaka kuwatoa, lakini si kwa vita, kwa amani. Akatuma nabii Nahumu. Nabii Nahumu akatumwa apeleke ujumbe Ninawi ya kwamba kuna jamaa anayepanda. Ndio nasoma sasa mstari wa kwanza, anaambiwa ya kwamba, mstari wa kwanza tuwekee pale, anaambiwa yeye asetae vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Kwa anaambiwa lo, yule Ashuru anakuja hapo Ninawi na nimempa uwezo, lakini nachotaka msitoke kwa maumivu, na namjua hata wasamehe. Akifika hapo kwa uwezo alionao ataharibu kila kitu. Sasa ili wewe mfalme wa Babeli na Ninawi iweze kupona kinyume cha mfalme wa Ashuru, ninakuletea unabii kwa ujumbe wa kinywa cha Nahumu kukuambia hivi, yeye asetaye vipande vipande anapanda mbele ya uso wako, na yeye ambaye ameseta vipande vipande anapanda hata kuhurumia. Kwa hiyo jambo la kwanza, maandiko yanasema zishike silaha. Anakuja huyo, zishike silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Kwa nini anaambiwa ashike silaha? Kwa nini anaambiwa ya kwamba avitie nguvu viuno? Kwa nini anaambiwa ya kwamba aongeze sana uwezo wake? Kwa sababu Ashuru akipanda hatamsamehe.
Atamwangamiza kabisa. Tunaenda pamoja kanisa la Bwana. Kwa hiyo anapewa maagizo ya kwamba hakikisha unashika silaha. Sawa, nimempa nguvu mfalme wa Ashuru na jeshi, lakini najua hata wasamehe, hata waacha mkatoka kwa amani. Na mimi nataka nirejeshe fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli. Kwa hiyo hakikisha umeshika silaha, umejifunga viuno vyako, ili mfalme wa Ashuru akipanda juu yako, akipambana na wewe, asiweze kukuangamiza, bali wana wa Israeli watoke kwa amani. Kama umeelewa, mpigie Bwana makofi. Ni muhimu sana kuelewa jambo hili. Sasa unaona katika kipengele kimojawapo ambacho hawa watu wa Ninawi ambao walikuwa chini ya utawala wa mfalme wa Babeli waliambiwa ongeza sana uwezo wako. Hebu sema ongeza sana uwezo wako. Sema kwa sauti, ongeza sana uwezo wako. Sema tena, ongeza sana uwezo wako. Kwa naambiwa uongeze uwezo wako sana. Okay. Fikiri tu kwamba taifa labda linatoka kufanya vita na taifa lingine, au ufalme unatoka kupigana vita na ufalme mwingine. Kwa hiyo vita ni labda vya mataifa mawili au falme mbili. Bwana Hashim labda na Bwana Johnson wanapigana. Sasa baada ya vita ile kuanza, unakuta labda Bwana Hashim na Bwana Johnson walipokuwa wameanza kupigana, kuna Bibi Ashura yuko pembeni, ni mshabiki ni mshabiki wake Bwana Johnson, na ana uwezo na yeye. Lakini sasa wanaopigana ni hawa wawili. Ghafla anachofanya, si anataka Bwana Johnson amshinde Bwana Hashim, anatuma mambo mawili. Anaweza akatuma silaha za kumsaidia kwenye vita, au akatuma watu wa kumsaidia kwenye vita, au akatuma uwezo fulani wa teknolojia wa kumsaidia kwenye vita. Unafikiri kwa nini anatuma? Ni kwa sababu anaongeza uwezo wake sana. Bwana asifiwe. Hebu sema ongeza uwezo wako sana. Sema tena, ongeza uwezo wako sana. Wapendwa katika Bwana, shetani akija Jumatatu, amekuja na mapepo 7 ya ukichaa, alafu akakushambulia ili uchanganyikiwe. Bahati nzuri ukawa uko kwenye maombi wakati mapepo yanatumwa, ukayalipua fire, yakateketea. Ukiyakemea mapepo 7 yakaondoka. Biblia inaeleza wazi ya kwamba pepo akitoka anasema nitarudi, na nikirudi nitakachofanya nitaenda kuongeza uwezo. Nitachukua pepo wengine 7 wenye nguvu kuliko mimi, tutajikusanya, tutaenda kumpambana na huyo mtu ambaye alitutimua. Huyo mtu, maandiko yanasema kama hajaongeza uwezo wake sana, hali yake inakuwa mbaya kuliko ya mwanzo. Hello. Kwa hiyo unaweza ukawa unapambana na shetani Jumatatu, ana kilo 5. Ukifika Jumatano shetani ameongeza ana kilo 10, wewe umebaki kwenye kilo 5. Vita inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu haujajifunza kujua kwamba apandaye juu yako anaseta vipande vipande, na kama umemshinda leo, kesho akija haji kwa uwezo ule, haji kwa nguvu zile, haji kwa mbinu zile. Atahakikisha anatumia hila na mbinu zingine, na maandiko yanakutaka wewe ili ushinde uongeze uwezo wako sana. Ongeze uwezo wako sana. Ukibaki kwenye hali ile ile, Unajikuta kadiri unavyokemea, kadiri mambo yako yanaharibika. Na kuna watu ambao kadiri unavyofanya vita ya kiroho unafikiri unatoka, kumbe hali yako inabaki kuwa vibaya. Kwa nini? Kwa sababu unajikuta unafanya vita na mwenye nguvu, alafu mwenye nguvu leo umefanya naye vita, umefunga siku 21, una upako, umeachilia vita, umeshinda. Kesho akija anakuja na uwezo mwingine. Biblia inakutaka uongeze uwezo wako sana. Sema, wiki hii ninaenda kuongeza uwezo kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Kama umeelewa piga makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo anapoambiwa mfalme wa Ashuru anakuja, anapanda juu yako, anaseta vipande vipande, hata kumacha. Na ndani ya hili taifa la Ninawi kuna watu wangu nataka watoke, nirudishe fahari yao, ili fahari ya Israeli irudishwe, ili warudishiwe tena utukufu kama taifa. Sawa sawa na kitabu cha Nahumu, maandiko yanasema lazima uzishike silaha, ukaze viuno vyako, uongeze uwezo wako sana. Na tunapojifunza hapa utagundua vitu vingi sana, vingi sana kwenye ulimwengu wa roho ambavyo unafikiri ni vigumu. Sio vigumu, sio vigumu. Ni kwa sababu kanuni ya kiroho, anayetawala kwenye ulimwengu wa roho ni mwenye nguvu, mwenye uwezo. Na kama wewe utakuwa haujifunzi kukua ndani, kuongeza uwezo wako, unajikuta vitu vyako vinabaki kiwango kile kile. Lakini Bwana ameleta neno hili kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anahitaji kuongezewa uwezo na Bwana ili aweze kushinda vita ambayo imekaa kwenye maisha yake miaka mingi haikomi. Amekaa kwenye mapambano, shetani amekuwa akimshinda kete mara kwa mara. Zamu hii akija atakukuta una uwezo, una uwezo, una uwezo, una uwezo. Nasema una uwezo katika jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu anasema ongeza uwezo wako sana. Na maandiko yanazungumza mstari wa pili, kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli, maana watekao nyara wamewateka na kuyaharibu matawi ya mizabibu yao. Okay. Ngoja niseme hivi. Israeli ilikuwa imetekwa nyara, imefungwa na mfalme wa Babeli. Kwa hiyo mfalme wa Babeli alikuwa na uwezo juu ya taifa la Israeli. Lakini kulikuwa na baba yake mkubwa mwenye uwezo juu ya mwenye uwezo ambaye anaitwa taifa la Ashuru. Kwa huyu ana uwezo, anamuonea Israeli, amemfunga utumwani, lakini kuna mwenye uwezo kuliko yeye anakuja juu yake. Ndio pale Yesu anasema hivi, mtu mwenye nguvu ailindapo nyumba yake, vitu vyake vyote viko salama. Bwana asifiwe. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye akija akimfunga yule mwenye nguvu, basi anateka vitu vyake vyote. Kwa hiyo kama kuna mwenye uwezo ambaye ni mfalme wa Babeli amewafunga hawa Israeli, basi kuna mwenye uwezo kuliko yeye, mfalme wa Ashuru, aliyepewa agizo na Bwana aje aipige Ninawi ili Israeli watoke. Lakini Mungu hataki watoke kwa vita, anataka watoke kwa amani. Niko hapa tu kutangaza jambo moja, ya kwamba inawezekana aliyekufunga ana uwezo. Inawezekana aliyefunga ndoa yako ana uwezo pale kijijini, pale mtaani, au aliyefunga huduma yako ana uwezo.
Lakini niko hapa kumtangaza yeye ambaye ana uwezo juu ya wenye uwezo. Akija juu ya wenye uwezo, anaweza kufungua maisha yako kwa jina la Yesu. Israeli imefungwa na mwenye uwezo, lakini mwenye uwezo kuliko akija wanafunguliwa. Wakati mwingine hauhitaji tu kuomba kwamba Mungu nifungue, unahitaji kukutana na mwenye uwezo juu ya mwenye uwezo aliyekufunga. Kuna mwenye uwezo amekufunga, ndio maana biashara haiendi, amefunga. Ana uwezo, anajaribu jaribu kama waganga wa Misri wale kipindi cha Farao, wana uwezo, wanaweza kugeuza fimbo ikawa nyoka hivyo na nini, lakini kuna mwenye uwezo juu ya mwenye uwezo ambaye anaweza kumfungua aliyefungwa na mwenye uwezo. Na iwe kwako katika jina la Yesu. Nasema na iwe kwako katika jina la Yesu. Inawezekana kuna wanadamu ambao wana uwezo wa kuharibu maisha yako. Inawezekana kuna watu ambao wana uwezo wa kuvuruga hatima yako, lakini niko hapa kukutangazia ya kwamba hao ni wanadamu, wana uwezo. Yuko ambaye ana uwezo zaidi ya wenye uwezo ili kuwafungua waliofungwa na mwenye uwezo katika jina la Yesu. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akasema okay, hakuna mahali unaenda, we ni wa hapa hapa, hakuna mahali unaenda. Na ukicheki angalau ana misuli, apelekewe taarifa ya kwamba kuna baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama kuna mwenye uwezo anayeweza kumfunga Israeli, Bwana akitaka kurudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli, atashughulika na yule mwenye uwezo aliyemfunga Israeli. Nyanyua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu. Ongeza sauti yako, sema kwa jina la Yesu. Siku ya leo ninatangaza ya kwamba kila anayenitumikisha ambaye ana uwezo juu ya afya yangu, ana uwezo juu ya uchumi wangu, ana uwezo juu ya biashara yangu, leo hii afungwe na apigwe na Yesu Kristo mwenye uwezo kuliko yeye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen kwa makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Kwa kuna mwenye uwezo anaweza akamfunga Israeli na fahari ya Israeli isionekane. Hebu tuweke mstari wa pili hapo uone. Mstari wa pili. Angalia mstari wa pili hapo. Biblia inasema kwa maana Bwana anairudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya Israeli. Kwa sababu Yakobo amefungwa utumwani, yuko Ninawi chini ya mfalme wa Babeli, basi fahari yake iko utumwani. Wengine hawajanisikia. Shetani akimfunga mtu kama alivyowafunga wana wa Israeli utumwani Misri, basi na vipawa vyao na akili zao na ujuzi wao ulikuwa Misri, na ulitumika wote Misri. Ni mpaka Bwana alivyowafungua kutoka kwa mfalme wa Misri Farao, ndipo fahari yao, vipawa vyao, uwezo wao, karama zao, vipaji vyao vikarudishwa vyote, kwa sababu wametoka chini ya yule aliyekuwa amewafunga. Kwa unakuta watu wengi, kwa sababu kuna mwenye uwezo ameweka hapo juu uzio mweusi, fahari yako haiwezi kuonekana. Hata ufanye biashara kiasi gani, hakuna anayejua kwamba una bidii kiasi hicho kwenye biashara. Hakuna anayejua una bidii kiasi hicho kwenye karama na huduma ulionayo. Hakuna anayeona juhudi ulionayo, kwa sababu kuna mwenye nguvu fulani kwenye ulimwengu wa roho, kwenye familia, kwenye mizimu ya ukoo, ambaye anasema tumewafunga hawa mateka, Bwana asema hivi, atarudisha fahari yako kwa jina la Yesu. Atarudisha fahari yako kwa jina la Yesu. Nasema atarudisha fahari yako kwa jina la Yesu. Yule mwenye uwezo aliyefunga vitu vya watu, aliyefunga maisha ya wengi yakakaa chini ya utumwa, Bwana anatangaza kwenye madhabahu hii ya kwamba fahari yake itarudi, maana atashughulika na mwenye uwezo. Na mtu mmoja aseme amen. Kama fahari yako ni kuimba, nyota yako, nuru yako ni kuhubiri, kama fahari yako ni kufanya biashara, kama fahari yako ni kumtumikia Bwana, kama fahari yako ni hesabu, mahesabu, muhasibu pale kazini, yani ukifanya kazi hiyo ndio fahari yako, lakini unafanya kazi fahari yako haionekani. Bwana asema hivi, anarudisha fahari ya Yakobo kwa jina la Yesu. Anarudisha fahari ya Yakobo kwa jina la Yesu. Kuna fahari ya mtu ambayo imefunikwa isionekane. Mungu anasema hivi, kwa maana Bwana anairudisha tena fahari ya Yakobo. Sijaja hapa kukutia moyo tu, nimekuja hapa kukuambia kweli ambayo ni kweli na ndiyo kweli. Bwana anarudisha fahari yako kwa jina la Yesu. Nasema Bwana anarudisha fahari ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu yeye asetae vipande vipande anapanda, na Mungu amekusudia kurejesha fahari yako. Kwa tunapoomba katika wiki hii kuongeza uwezo, ni kwa sababu Mungu anataka viwango vipya kwenye maisha yetu. Mungu anataka atupe kufanya vile ambavyo kwenye maisha yetu tulikuwa hatuwezi kabisa kufanya. Na kwa sababu hiyo lazima atahakikisha anajenga, anaongeza uwezo ndani yetu. Wangapi wanataka Mungu aongeze uwezo wao ndani yao? Wangapi wanasema Mungu ongeza uwezo wangu? Inawezekana uwezo wako wa kulisoma neno na kulielewa ni kidogo, ndio maana shetani anakuonea. Mungu akuongezee uwezo wa kuelewa neno la Bwana. Inawezekana uwezo wako kwa habari ya kuomba na kutafsiri ndoto ni kidogo, Bwana akuongezee uwezo juu ya ndoto na maono. Inawezekana kwa habari ya kujua siri za ufalme wa Mungu uwezo wako ni kidogo. Biblia inasema ya kwamba hata Shadraka, hata Danieli, Bwana alimjalia kuwa na uwezo juu ya maono na ndoto na mafunuo yote. Bwana akupe uwezo fulani ambao unauhitaji kwa ajili ya kuaccess kwenda viwango vingine. Mtu mmoja aseme amen. Kwa kuna uwezo ambao Mungu ameukusudia. Labda nitoe mfano huu. Wakati ninasoma kidato cha pili, nimeokoka pale mwishoni mwa kidato cha kwanza, kidato cha pili, moja ya kitu ambacho nilikuwa siwezagi, yani siwezagi, ni kusimama na binti au mwanamke au mtu anayevaa gauni au sketi niongee naye hivi hata dakika moja haishi. Na sasa nikapewa kazi ya kuwa mwenyekiti, nikapewa kazi ya kuongoza masuala ya imani, nikapewa kazi ya kuwa head prefect. Lakini uwezo hivyo. Baba yangu mimi alikuwa mnoko vibaya mno. Kwa hiyo alikuwa mkali hatari. Kwa hiyo sasa marufuku nyingi zilikuwa nikukute. Nikukute umesimama na binti wa watu, nikukute utajuta. Sasa ile ikaendaga mpaka nimeokoka, siwezi kabisa kusimama. Sasa nikakaa mwaka mzima siwezagi kabisa kabisa. Halo, kama umeolewa nenda kamuulize mume wako, hivi kale ka ujasiri kakuja kwangu na kuniomba niwe mke wako ulikatoa wapi? Uone kama atakuambia references za watu wengi waliomshauri, ukienda uwe umevaa hivi, ukienda usiongeongee ukabwabwanya maneno, kaa smart, kaa hivi, ndio utajua alihakikisha anakusanya maoni mengi, anatengeneza uwezo wa kuongea na wewe. Sasa uwezo ulikuja wapi?
Uwezo ulitokea wapi? Uwezo ulianza pale Mungu aliposema na mimi kwamba wewe ni mhubiri na mtumishi wa Mungu na unatakiwa uanze kuhubiri. Sasa nilikuwa nikifika kanisani, hakuna kuangalia mtu, nitasimama nitaongozaga maombi. Mimi huduma yangu ya kwanza ni kuombea watu mpaka leo. Kuombea watu. Ninaombea, ninaombea, neno hakuna. Ni mwenyekiti, hakuna kuhubiri. Nini? Macho ya watu. Wengi hapa mnafikiri ninawaangalia. Mimi naangalia tu mawigi hapa. Sasa haya mwalimu ananiona, hakuna. Naangalia tu hapa hivi basi. Kwa hiyo sasa ikatokea nilivyoanza kuhubiri. Nakumbuka mimi mara ya kwanza kuhubiri nilifanyiwa interview ya kuhubiri. Mchungaji wangu alikuwa amekaa Marekani kama miaka 40. Akawa amerudi pale kanisani kama mchungaji. Kwa hiyo sasa kukawa kuna sikukuu ya vijana pale, kwa hiyo tunatakiwa kuhubiri. Kipindi hicho nimeokoka, tuko likizo. Sasa akasema sasa vijana waje, tutatafuta na mhubiri. Mimi sasa nikasema mimi nitahubiri. Mchungaji akasema hakuna shida, swala sio hilo, tutakufanyia interview. Interview ya kuhubiri sasa. Nilipofika pale kwenye interview, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Mchungaji akakusanya kwaya zote zilizokuwa zinafanya mazoezi Jumamosi na watoto wote wa mafundisho kwa ajili ya kipaimara, akawakusanya akawaambia ingieni kanisani. Alafu sasa akaniambia twende ukahubiri. Kwa akaja akakaa kwenye kona moja pale, akawa ananisikiliza. Nikafika pale juu kwenye kupanda kwenye mbari kama zile za kule juu kabisa. Nikafika pale nikaanza kuhubiri. Nikahubiri, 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 nikahubiri. Sasa unajua ninahubiri, ni interview lakini ninahubiri serious. Nikahubiri, nikamaliza, nikashuka. Mchungaji akaanza kuleta comment. Akasema, jambo la kwanza unahubiri vizuri, lakini shida yako unazurura zurura. Unazurura zurura hapo juu. Na kwa sababu hiyo, sasa ni Marekani naelewa kwa nini alisema vile. Kwa sababu hiyo watu shingo zao zitauma mpaka unamaliza mahubiri, kwa sababu watakuwa wanageuka hivi umeenda kulia, watakuwa wanageuka hivi umeenda kushoto. Kwa hiyo kaa, simama sehemu moja hubiri. Hiyo imenishinda. Kingine akaniambia kwenye mambo ya huzuni huzuni, uchungu, usio unasema Bwana asifiwe. Sema Mungu atusaidie. Nikasema interview ya leo kiboko. Akasema vitu vingi pale. Baadaye akaja akasema juu ya ujasiri. Akasema ukiwa unahubiri, ili kutengeneza uwezo wa kuhubiri, uwe unatazama ujumbe Mungu aliyokupa. Kwa wakati unahubiri kwenye macho yako, sio kwamba umekariri, kwenye macho yako uwe unatazama kile Mungu alichokuambia uwaambie watu. Na wakati unaanza kukitazama, Roho Mtakatifu ataanza kuleta maneno mengi sana juu ya kile alichokuambia, ya kuhakikisha ya kwamba wote wakitoka pale wameelewa ulichoambiwa na Mungu. Kwa kuanzia hapo nikajua, aha, kumbe nikiandaa notes mahubiri, nikija hapa ninahakikisha cha kwanza nimetulia, nimesimama sehemu moja, kama kuzurura kidogo sana. Cha pili, Bwana Yesu asifiwe zangu zisiwe nyingi. Cha tatu, nihakikisha ya kwamba ule ujumbe uko hapa mbele yangu, na Mungu ataanza kufungua ndani yangu maarifa mengine tofauti tofauti juu ya huo ujumbe. Kwa nikasema okay, sawa. Uwezo ule wa kuhubiri kwa sababu ya kile alichonieleza ndio huu mnauona hapa. Kwa hapa ninaangalia ujumbe niliopewa na Bwana, ndio ninauangalia kila saa tu. Roho Mtakatifu ananiambia chomoa andiko hili ili waelewe nilichokuambia. Hakuna cha habari ya kuangalia nani yupo na nani hayupo. Tunaangalia neno la Bwana alilotupa. Geukie jirani yako mwambie ongeza uwezo wako. Sema tena, ongeza uwezo wako. Kuna watu hapa hamjaanza kuhubiri lakini mna huduma za kuhubiri. Chukua hiyo password. Ongeza uwezo wako uanze. Wana wengine biashara hamjaanza kabisa, au biashara ziko kiwango kile kile. Bwana asema hivi, Ongeza uwezo wako sana. Kama ni ndoa inasuasua, ndoa ina migogoro vibaya sana, Mungu anasema hivi, ongeza uwezo wako na maarifa yako juu ya ndoa na utakuwa na amani kwenye ndoa. Mwangalie mwenzako, mwambie ongeza uwezo wako. Mwambie ongeza uwezo wako. Unasema okay, mwalimu anawapendelea. Anawapendelea hao, kila siku ndio wana solo kwenye kwaya, kila siku ndio wana solo. Swala la kuwapendelea, anaangalia uwezo. Wewe ukipewa sasa sauti ya 8B. Ukienda kufanya interview, watu hawaangalii vyeti vyako, wanaangalia uwezo wako. Ukienda kuomba kazi, ukienda kufanya chochote, watu wanaangalia uwezo wako. Watu wakija dukani kwako kupata huduma, kama ni huduma fulani unatoa kwenye kile unachofanya, watu hawaangalii huduma unayotoa, maana wako wengi wanaofanya unachofanya, wanaangalia uwezo wako. Ongeza uwezo wako katika jina la Yesu. Nasema ongeza uwezo wako katika jina la Yesu. Nasema ongeza uwezo wako katika jina la Yesu. Hey! Ongeza uwezo wako. Mungu amekusudia kabisa kwamba kila mtu anayesikia ujumbe huu akiufanyia kazi, kuna kitu kitaongezeka ndani yake, kitaonyesha matokeo kwenye hatua za maisha yake kabisa. Kuna kitu kitaongezeka. Nikupe mfano wa pili. Watu tumeanza kuomba. Nilikuwa natamani, moja ya kitu ambacho nilitamanigi sana ni kuwezaga kuomba muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa kama kidato cha tatu hivi cha nne, nikawa nimesikia mhubiri mmoja akihubiri, alisema sentensi moja. Akasema watu wengine hawajaweza kuomba muda mrefu, lakini ujue ya kwamba kuna mbinu za kuomba muda mrefu. Sasa nikaanza kufuatilia nipate angalau kitabu, nipate angalau mafundisho ya kuongeza mbinu za kuomba muda mrefu. Sikupataga. Nilikaa karibu miaka miwili mitatu sikupata. Nikamchukua rafiki yangu mmoja ambaye ameokoka, nikamwambia sasa inabidi tujifunze kuomba muda mrefu. Tunafanyaje? Tuwe tunaenda kanisani mapema, alafu tunaanza, tunasema leo tunaomba nusu saa. Kwa hiyo tunaweka alarm. Alarm nusu saa. Kwa hiyo nusu saa nzima, hata kama Mungu amekuonyesha malaika amesimama, uruhusi kusema mpaka nusu saa iishe. Hata kama Bwana amesema na wewe, tulia, omba nusu saa iishe, utasema baadaye. Tukaanza mazoezi. Weka alarm, tunapiga nusu saa. Toka hapo uko hoi nusu saa. Unakuja tena unasema okay, tukaenda tukawa tuna uwezo wa kuomba masaa matatu. Tunaweka alarm pale masaa matatu. Hatusemeshani kwenye maombi, kila mtu anaomba na lazima uombe. Kwa tunaomba, tunaomba, tulikuwa wawili, tunaomba, tunaomba. Masaa mawili unaomba, masaa matatu unaomba. Tulipofikaga chuo kikuu sasa, tukakutana na kina Mwalimu Musa Musa. Kutana na Mwalimu kina Musa Musa, maombi yao sala ya Bwana. Nikawa kiongozi pale shuleni wa masuala ya imani. Nikawapigishaga mchaka mchaka wa kuomba. Tukawa tuna uwezo wa kwenda kuomba siku tatu. Hebu sema siku tatu. Hebu sema siku tatu. Unajua ukienda kuomba, labda ukisema nimeomba siku tatu, unaweza ukaomba saa moja ikawa ndio siku ya kwanza. Siku tatu. Siku ya kwanza tukifika tunafika saa 4, wanachuo pale shuleni. Saa 4 maombi yakianza, watu wamegawiwa kusimamia prayer point. Na kanuni ya prayer point, maelezo yasiwe mengi. Usituletee ushuhuda zako nyingi, wewe sema neno la Bwana, tunaombea nini? Tukianza saa 4, watu wanaenda kulala saa 11. Wako hoi yani. Sisi tunaangalia saa hawa lazima tunawatanua kidogo, tunaongeza uwezo wao. Siku ya wakilala masaa mawili, wakiamka tunarudi tena masaa 8 yanaendelea hapo, maombi hapo ndani. Siku tatu kulitengeneza uwezo ndani ya watu wa kuomba, uwezo ndani ya watu wa utumishi, uwezo ndani ya watu wa kumtafuta Bwana. Lazima uongeze uwezo wako. Geukie jirani yako, muulize unaweza mpaka wapi? Muulize tena, unaweza mpaka wapi? Hivyo unawatazama waimbaji wakubwa, unaona mtu anaimba, anaongoza praise team, anaimba masaa 6, anaongoza praise team, ameshika mic hivi anaimba. Ukiimba wimbo mmoja unajisikia mapafu. Mtu anaongoza praise team anaimba masaa 6. Kawafuatilieni wakina Basei ambao wanaimba wa Nigeria wale. Anamkesha worship challenge, anamkesha watu wanaimba usiku kucha, anaongoza praise, watu wanaimba mpaka panakucha. Ukiangalia viewers wako 500,000, 600,000. We leo unataka uimbe wimbo mmoja uwe na viewers 100,000, haiwezekani. Ongeza uwezo wako sana. Ongeza uwezo wako. Hata mimi najua siwezi kukurupuka pa kesho nikawa mchungaji Eliona Kimaro, haiwezekani. Haiwezekani. Na mimi ninaongeza uwezo wangu sana. Kuna siku ulimwengu utaitika katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako ongeza uwezo wako. Simama kwa miguu yako. Simama. Nataka uombe kwa Bwana, umwambie Mungu, naomba uniongezee uwezo, unisaidie kuongeza uwezo. Tutaendelea kesho asubuhi kwa mafunuo ya ndani zaidi, lakini nataka uone, uongeze, utamani, uwe na kiu, ongeze uwezo wako. Ongeze uwezo wako. Ongeza kiwango cha akili yako. Kama uko kwenye ndoa, soma, fuatilia. Maandiko yanasema mwanaume aishi na mke wake kwa akili. Ongeza akili. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilielie tena, ninajua shida za mimi nitazitatua.
Bila Yesu
Bila Yesu mimi ni mtu.
mi aliingia
Aliingia. Nyanyua mikono yako juu wakati tunaimba wimbo huo.
kanyambia
Kaniambia ewe mwanangu, usilie tena, ninajua shida zako nitazitatua.
mimi bila Yesu
Bila Yesu
mimi aliingia Bwana
aliingia rohoni mwangu,
kanipa kanyambia mwanangu
ewe mwanangu,
usilie, ninajua
najua shida zako
mimi bila Yesu, bila Yesu aliingia
Nitazitatua. Yes.
kanipa kanyambia ewe mwanangu usilie, ninajua mimi bila Yesu, bila Yesu aliingia Yahweh, hey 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 Yahweh, hey, ndani ya Kristo nimeweka, sijui bila wewe Bwana wangu. Hey, ndani ya Kristo nimeweka, sijui bila wewe Bwana wangu. Hey, Yahweh, hey, Yahweh, hey, Yahweh, Yahweh, hey, Yahweh, hey, Yahweh, hey, Yahweh, Bwana, hey, Yahweh.
Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Inawezekana kuna fahari yako ambayo haijaonekana, na Bwana anasema anairudisha fahari ya Yakobo. Natamani uombe hapa, Bwana uongeze uwezo wako, fahari yako irejee. Yeye aliyefunga mwenye uwezo, fahari yako aiachilie fahari yako. Sema na mimi maneno haya, sema: Ee Mungu Baba. Ongeza sauti yako, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, siku hii ya leo ninakuja mbele zako katika jina la Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba toba mahali popote mwenye uwezo, mwenye nguvu, adui aliyeshika na kufunga maisha yangu akazuia fahari yangu, siku ya leo umesema ya kwamba mwenye uwezo kuliko yeye atakuja na atarejesha fahari yangu. Ee Yesu, jioni ya leo ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, ninaomba toba kwa damu ya Yesu, ninaomba msamaha kwa damu ya Yesu. Mahali popote niliposhikiliwa na fahari yangu ikashikiliwa, Ee Yesu, Ee Yesu, ninaomba leo wewe mwenye uweza, wewe mwenye uweza ukarejeshe tena fahari yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukanisaidie kuongeza uwezo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo nilio nao inawezekana haujaruhusu mimi kwenda viwango vingine. Yesu, ninajitia nia ya kwamba kama neno lako linavyosema, nitaongeza uwezo wangu sana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, mwambie Bwana natamani kuongeza uwezo kwenye hichi ninachofanya, kwenye hii huduma, kwenye maombi ninayoomba, kwenye uwezo wa kutafsiri neno, uwezo wa kukujua wewe, uwezo wa kuelewa sauti yako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Kanisa omba, kila mmoja mpaka uko nyumbani omba, jidhamirie mwenyewe. Kama ulikuwa unaombewa, ongeza uwezo wa kujiombea mwenyewe. Kama ulikuwa unafunga na unafunga siku moja, ongeza na siku ya pili, ongeza na uwezo wako tena wa maombi, ongeza uwezo wako. Kama ulikuwa unafanya biashara kwa kiwango fulani, ongeza uwezo wako. Hebu omba mbele za Bwana, omba. Kama wewe una huduma, ni kipawa, wewe ni mwimbaji, mwambie Bwana, ninajitia nia kuongeza uwezo, kuongeza uwezo sana, maana sijajua kesho shetani atakuja amevaa nini, amevaa mabomu au amevaa silaha za kivita, au atakuja kwa njia ipi, lakini ninachojua umeniambia niongeze uwezo, niongeze uwezo, niongeze uwezo.
Rakatarabashanta rapakasakatayaba. Baba, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo, jioni ya leo tena ninajua ya kwamba wewe ni Bwana na umetuagiza watu wa Kijitonyama na watu wote katika nchi hii, kwa sababu ya yale yajayo, kwa sababu ya misimu inayokuja, watu wako waongeze uwezo, waongeze uwezo wa kusoma neno, waongeze uwezo wa maombi, waongeze uwezo wa kibiashara, waongeze uwezo wa kazi. Oh, jioni hii tunakuja kwako, tunaomba rehema kwa ajili ya Babeli aliyetushikilia, aliyetufunga utumwani na ameshika na fahari yetu. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya kila fahari iliyoshikiliwa. Tunaomba toba kwa ajili ya kila uwezo uliofungwa. Tunaomba toba kwa ajili ya viwango vya maisha ambavyo wakati mwingine tumekuwa tukitamani utupe, tunatamani utuongeze, tunatamani utukuze, lakini uwezo wetu ni kidogo, uwezo wetu ni kidogo, ndani yetu hatujapanuka uwezo wa kubeba hayo maono. Wakati mwingine unatuambia ya kwamba ongeza uwezo wako ili uweze kubeba kile ulichokusudiwa. Ongeza uwezo wako, na wewe ongeza uwezo wako. Omba, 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 omba. Rakatara mashata. Mwambie Bwana, ninadhamiria wiki hii uwezo wangu utaongezeka. Ninadhamiria wiki hii uwezo wangu wa kibiashara, uwezo wangu wa kuongea na kufundisha, uwezo wangu wa kuhubiri, uwezo wangu wa kuhudumu, uwezo wangu wa kuimba utaongezeka, maana Bwana ameniambia ya kwamba wiki hii ataongeza uwezo, ataongeza uwezo. Rakataramashanta, mpaka uko nyumbani, mpaka uko nje ya nchi, uwezo wako, uwezo wako ambao ni kidogo, Bwana atauongeza. Omba kwa Bwana arejeshe fahari yako iliyoshikiliwa, maana Bwana anairejesha fahari ya Yakobo kama vile Israeli. Rakataramashata, rakatorobosaramanta, rakaramasharamasiamanta, ekerebosaramanda, randandamakaria, rapapapapapapa, rikaramashata, randarabakaria, randarabasharamanda, rapakaramashata. Uwezo wako wa kufundisha, uwezo wako wa kuhubiri, uwezo wako wa kuomba, uwezo wako wa kuzaa, uwezo wako wa kuleta matokeo uongezwe, uongezwe, uongezwe. Ninaweka wakfu wiki hii, e Bwana, na juma hili kwa damu ya Yesu, ya kwamba wanao wakubwa kwa wadogo utawachukua ngazi nyingine, hatua nyingine, viwango vingine, katika jina la Yesu. Rakaramashata repekerianda rabasira ramasakayapa rakatayamanta, kwa jina la Yesu. Omba kwa Bwana, omba kwa Bwana. Ramanda rabashata rapakarabasara mashata randa rabashara masara. Oh, unataka viwango vipya? Ongeza uwezo wako, ongeza uwezo wako sana. Unataka kushinda vita inayokuja kwa kiwango kipya? Ongeza uwezo wako, shika silaha, ongeza silaha zako, ongeza stamina yako. Rapakaria saka ripakaramashata rapakaria saramanda orikaramashanda. Oh, sijaona watu ambao wanasema tunataka kuongeza stamina, uwezo, uwezo. Kila moja aonyeshe kwenye maombi ya kiu ya kwamba nataka kiwango kingine, naongeza uwezo, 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 uwezo. Ramanda rabashaka rakataya mantaraposa randa rababababababababa rakarabashata Ramashakata Rabakarianda Rabasharamanda Rabakaramasharabosha Rapapapapapa Randa Rabasharabasika Karamashata Rakataramasharianda. Uwezo wa binti yule, uwezo wa kuomba, uwezo wa kuelewa neno, uwezo wa kijana yule, uwezo wa kuhubiri. Anatamani kuweza ahubiri, e Bwana, anatamani kuweza. Angalia nia yake. Rabasharanda rabasiri Eketerebosha rakataya manta. Yule aliyoko njiani pale kazini, wameacha kumpandisha cheo, maana wamejua uwezo wake juu ya fedha na matumizi ni kidogo. Msaidie Bwana, uwezo wake uongezeke. Ramashokatayaba, ongeza uwezo wako sana, ongeza uwezo wako sana. Bwana asema hivi, ongeza uwezo wako sana, ongeza uwezo wako wa kibiashara, ongeza uwezo wako kwenye kutumia rasilimali ulizopewa, ongeza uwezo wako kwenye ndoa, kujua kuishi na watoto, kujua kuishi na mke, kujua kuishi na mume. Ongeza uwezo wako. Rapashatayaba okaramashata karabasharamanta arabush arabash arabababobos ramashaka rabos. Katika jina la Yesu, kila mmoja ninamtangazia mbele zako Bwana, fahari yake irejee, fahari yake irejee, fahari yake irejee, fahari yake irejee, kibali chake kirejee, utukufu wako kwenye maisha yake urejee, maana unarejesha uwezo wake tena katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mengi kwa Bwana, haleluya. Amen. Andaa sadaka yako kwa Bwana. Andaa dhabihu na sadaka yako kwa Bwana. Kesho tutaendelea asubuhi. Kwa hiyo mkaribishe na mwenzako na mwalike. Mwambie twende tukaongeze uwezo. Twende tukaongeze uwezo. Funika macho yako tuombe kwa ajili ya dhabihu na sadaka. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, tazama umesema nasi. Ni neema iliyoje kusikia ukiongea nasi kile ulichokusudia katika majira na nyakati. Nasi tumejua ya kwamba unatutahadharisha, inawezekana juu ya kile kinachokuja mbele yetu, kile ambacho kiko mbele za uso wetu siku chache, au unataka kutupa viwango vingine, unatuambia tuongeze uwezo. Ninaomba kila mmoja kwa dhabihu na sadaka anayokutolea Mungu, katika jina la Yesu Kristo, angalia viwango alivyopo na umpeleke viwango vingine kwa kuongeza uwezo wake sana. Asante kwa sababu neno lako linasema ya kwamba Mungu unaongezea uwezo wasiokuwa na uwezo. Muongezee uwezo kila mmoja katika wiki hii. Asante kwa ajili ya dhabihu hizi, zikubali na zipokee kwako mbinguni katika jina la